Waadventista wa Sabato wanaamini nini? Kwa hiyo mkae mtulie kidogo msikie hii. Kila dhehebu unavyoliona, mimi sina mgogoro na madhehebu ya watu hata siku moja. Sina mgogoro kabisa. Ninachoangalia ni kwamba mnaamini nini. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa mkielewe, mkisikilize vizuri. Waadventista wa Sabato wanaikubali Biblia kama kanuni yao pekee na wanashika imani kadhaa za msingi kama mafundisho ya maandiko matakatifu. Tuko sawa? Kanuni yetu ya msingi ni kitu gani? Biblia. Kwa hiyo msingi, kanuni yetu ya kwanza, imani yetu ya kwanza ya msingi, imani yetu ya kwanza ya msingi inaitwa maandiko matakatifu. Inaitwaje? Ongeeni kwa sauti kubwa. Inaitwaje? Sawa sawa kabisa. Maandiko matakatifu, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, ni neno la Mungu lililoandikwa, lililotolewa kwa ufunuo wa Mungu. Waandishi walivuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa walichokiandika waliongozwa na Roho wa Mungu. Tunaamini agano gani? Na nini? Kuna watu wanaamini agano moja tu. Wanaamini Agano Jipya peke yake, hawataki lingine. Lakini pia kuna watu wanaamini Agano la Kale tu. Wanaitwa Wayahudi. Nao pia hawako sawa. Maandiko matakatifu au tunaongelea habari zake ni Agano la Kale na Agano Jipya. Soma kitabu cha Zaburi 119 fungu la 105. Kwa nini tunashikilia Biblia au maandiko matakatifu kama kanuni yetu pekee ya msingi? Tuna sababu gani? Zaburi 119 fungu la 105. Sikiliza hapo, 119 fungu la 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya nini? Sasa mko hai, muongee kwa sauti hivyo. Neno lako ni taa ya nini?
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa kitu gani? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatembea bila kumulikiwa wakati wa usiku lazima ajikwae. Kweli si kweli? Kanisa hili linasema sisi tunafanya maandiko matakatifu kuwa mwongozo wetu namba, ili tunapotembea tusijikwae, ili tukitembea tusikosee. Dhehebu lolote ambalo halitumii Biblia kama mwangaza wake, kama taa yake, lina hatari ya kujikwaa. Ndio maana kuna watu waliibuka, kuna mchungaji aliibuka mahala fulani, anawapatia waumini wake majani ili wapate uponyaji. Wanatoka nje wanalia kama mbuzi. Me, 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 me. Wanaenda huko wanakula majani yetu, wanaambia ni chakula cha Mungu hicho. Umekuwa mbuzi. Wengine wakaanza kulishwa mafuta ya petroli, wanaambia yana upako. Yaani kila kinachotokea leo duniani katika dhehebu lolote, dini yoyote, lazima tukipime katika Biblia. Je, kipo ndani ya maandiko? Kama hakipo kwenye maandiko, tunasema hiki sio sahihi. Ndio maana sisi tunaamini ya kwamba ili imani yetu iwe imani, lazima ipimwe katika Biblia kwanza. Tena Biblia yenyewe lazima upate tafsiri sahihi. Maana andiko moja la Biblia lina tafsiri andiko lingine. Unaweza ukasema mchungaji, na maana kuna tafsiri ambayo sio sahihi. Zipo kibao. Yaani Biblia ukahitaji tu ikuelekeze kuua watu, kuna maandiko yanakuruhusu. Niwaonyeshe. Biblia inasema na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo unasema nimeruhusiwa na Biblia, yaani nikitoa upanga lazima utoke na damu ya mtu. Unaona jinsi ilivyo eh? Hii Biblia inabidi utoe tafsiri sahihi, ndipo utaelewa vizuri. Nisomee Mithali 30 fungu la 5.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Rudia tena.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Rudia tena.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Kila neno la Mungu lifanya nini?
Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake.
Jamani, mmesikiaje? Anasemaje? Usiongeze neno katika maneno. Ehe.
asije akakulaumu ukaonekana umuongo.
Naam. Kila neno la Mungu limepimwa. Mungu hajakosea. Yaani ingekuwa tuna mafundi hapa, kuna kipimo anakitumia mafundi wa kujenga, kinaitwa pima maji. Yaani neno la Mungu limeingizwa kwenye pima maji yake. Haleluya. Akizima jicho moja, akitazama hivi, limenyooka. Alafu eti kuna mtu mwingine anakuja anadanganya, anaambia ndio tunafuata Biblia lakini na mapokeo ya wazee. Wewe, mapokeo ya wazee wametokea wapi hao wazee? Biblia inasema kila neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa kabisa kabisa. Alafu anakuonya na kuambia usiongeze wala usifanye nini. Kuna wabishi. Kuna kitu changu nimeposti kwenye mitandao ya kijamii, watu wamesoma wamecheka kweli kweli. Nikawaambia hivi, kubishia Biblia ni sawa na kumbishia mama yako akikuonyesha baba yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Anayejua baba ni nani? Wewe bishana naye tu. Mama anakuambia unamwona mzee anayekatiza hapo, wewe ndiye baba yako. Alafu unasema hapana, ulikuwepo. Habari za kwenu. Ni sawa na mtu anayebishia Biblia. Biblia inakwambia hiki kimekaa hivi, nguruwe ni haramu, unasema ni kila stapiki. Bisha. Wewe endelea kubisha tu, utaona mambo yake. Biblia ni neno la Mungu. Haleluya. Kanisa lolote, hata likiwemo hili la kwangu hili ambayo tunasali hapa, likiwa na imani ambayo haipo kwenye Biblia, siifuate hiyo imani. Tuko sawa? Lazima kila imani ipimwe kwenye nini? Biblia. Wewe niletee mambo yako yote, lakini tunapima Biblia inasema nini. Tukiona kwenye pima maji ya Mungu, tuko sawa? Kuna katofali kanaelekea elekea, kanatokeza tokeza, ni moja tu, tukakate au tukang'oe. Kwa hiyo kanisa lolote unalosali, ukiona kuna fundisho linapingana na Biblia, likate hilo fundisho au ling'oe. Haleluya. Najua kuna mtu huenda ananitazama hali fulani anasema, sasa mafungu yote mawili umetusomea Agano la Kale, na wewe umetuambia hapa unaamini Agano la Kale na Agano, mbona hutusomei hata Agano Jipya tukusikie? Tumesoma Zaburi na Mithali ambayo ni agano. Sasa nakupa mafungu mawili ya Agano Jipya. Soma kitabu cha Yohana 17:17. Hiyo nilikuwa nimetarajia mmeikariri kichwani, maana ni rahisi kweli kweli. Unajaribu eh? Watakase neno lako ndio. Kumbe neno la Mungu linatuosha, linatutakasa. Haleluya. Yaani ukitaka uwe msafi, fuata neno la nani? Linakuosha, linakuelekeza hiki kibaya, hiki hakifai. Mna habari kwamba machafuko yote duniani mnayoyaona ni matokeo ya kukosa neno la Mungu. Niwaulizeni swali. Ni kitu gani kinafanywa na jamii, iwe ni serikali, iwe ni watu, iwe ni taasisi, iwe ni polisi, iwe ni nini, ambacho mnasema hiki ni kero, hatukipendi? Nitajieni mmoja hapo, mfano tu wa kitu kimoja. Unasema yani hiki kinafanywa na watu hatukipendi, hata kama kinafanywa na serikali, kinafanywa na watu, kinafanywa na polisi, kinafanywa na mahakama, kinafanywa na madaktari. Nitajie kimoja. Ndio mzee wangu. Sigara inakukera, lakini serikali imeruhusu viwanda vya sigara, si ndio maana yake hiyo? Mna habari Biblia imesema mwili wako ni hekalu la Roho, kwa hiyo usiingize vitu vichafu. Ina maana kama wangefuata hilo andiko tusingekuwa na viwanda vya sigara. Alafu eti wanakuandikia kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Wameandikwa kwa maandishi madogo. Umeona eh? Kumbe kweli Biblia inatakasa watu. Sigara inaleta kansa. Sigara inaleta pressure. Inasababisha mishipa kusinyaa. Sigara inadhuru mpaka watoto wetu wadogo. Kama watu wangefuata neno la Mungu, wasingevuta sigara, wasingelima tumbaku. Wangefuata maandiko wasingefanya hiyo. Soma Waebrania 4:12. Hiyo ndio nimeipenda kweli kweli. Isikiwa Waebrania 4:12 ni tamu. Hebu isubirie kwa hamu. Waebrania 4:12 ndipo utajua neno la Mungu halina mchezo. 4:12. Mzee soma fungu la 12.
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu ni ehe. I say watu wa huku, I say. Umesikia? Nimewakubali. Mnakula nini? Ndio maana mna nguvu. Neno la Mungu ni nini? Li hai, ehe.
tena lina nguvu,
Tena lina nini? Ehe.
tena lina ukali
Lina kitu gani? Ehe.
kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
Kuliko sime, kuliko wembe. Linajua kukata. Sasa linakatakataje? Endelea.
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
Linaingia ndani, linagawanya nafsi kivyake na roho. Ehe.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Na viungo ikimoja kimoja, yani mwili mpaka mafuta yanagawanywa na hili neno hili. Ehe.
Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya nini? Mmeelewa au hamjaelewa? Hili neno halina mchezo. Ni kali, linapenya mpaka kwenye mafuta. Sasa ngoja niwape mfano. Kuna mtu yote amekuja hapa anaumwa, ni mgonjwa, yani ana maumivu kwenye mwili. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Ana maumivu kwenye mwili. Nataka niwaone. Nimeona yule pale. Haya, naanza na yule kule mwisho. Wewe unaumwa nini bwana? Mwili unauma tu. Na wewe? Umevunjika? Pole, tangu lini bwana? Umeenda kutibiwa? Wakasemaje? Umeanza kutembea? Bado. Umeunga kidogo? Haya, mwingine ni nani? Mgongo na nini? Ulishapima? Hata hapo ulipo unauma sasa hivi? Una uhakika? Njoo. Natoa tu mfano kwa huyu kwa. Ni mfano jamani. Simama hapo watu hapo tu, watu wakuone kule. Jamani nimemwona, mnamfahamu? Nimetoka naye Dodoma. Haya. Kitu gani ukifanya mgongo unauma?
Nikifanya tu kazi nzito nzito mgongo unauma.
Ukiinama?
Nikiinama hivi hapa panauma.
Nataka uiname sasa uniambie panauma. Ikiwa panauma. Unasikia panauma? Ehe. Subirini kidogo. Sasa kaa. Sasa. Sawa. Sasa fumba macho yako kwa dakika chache tu ili muone neno la Mungu lilivyo na nguvu. Neno la Mungu limesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Watapona. Haya. Nyie angalieni tu, si neno la Mungu tumesema. Nyanyuka, fumbua macho yako. Jaribu kuinama.
Asante.
Unasikiaje?
Vizuri.
Maumivu yameenda?
Yameisha.
Simuona mpaka anatikisa kichwa naye haelewi. Jamani tumeanza kuelewana eh? Linagawanya mpaka nini? Subiri kidogo kwanza tuendelee na somo. Nitakuja na kwako pia baadaye. Tutafuata na yule pale baadaye. Jamani mmeelewa sasa? Linagawanya mpaka nini? Mafuta.
Huyu mtu ningekuwa nimemchukua kule pembeni, mngesema kuna kitu ameongea na pasta akamwambia akiulizwa aseme. Ndio maana nimechukua tu mtu wa ghafla ghafla hapa tu. Yaani nimechukua tu reja reja tu hivi kwamba njoo jaribu uone. Biblia inachosema ni kweli. Neno la Mungu linagawanya mpaka mafuta. Tuko sawa? Niwape mfano mwingine. Wewe najua zamu yako itakuja, usiwe na wasiwasi. Kuna mtu hapa ana uvimbe kwenye tumbo, akibonyeza hivi anausikia. Hata ulienda hospitali au nini, ukibonyeza unausikia. Hamna. Huko hapa wako wawili. Wewe ukibonyeza unausikia. Sasa ngoja nionyeshe kitu kingine. Hapo ulipo sasa hivi, shika uvimbe, na wewe shika uvimbe wako. Ukiusikia niambie nausikia. Eh? Umeenda wapi? Kagua, utafute, utafute. Eh? Eh? Umeenda wapi? Wewe dada. Umeenda wapi uvimbe? Mama na wewe umetorokea wapi? Jamani, sio kwamba mnaona kwenye TV, ni halisi. Hawa watu nimekuja nao. Simeona neno la Mungu lilivyo na nguvu eh? Eh. Sasa huyu rafiki yangu ambaye anatamani sana huyu. Wewe simama wewe. Shida yako ni nini? Unauma tu. Jaribu kutembea. Ukikanyaga chini unasikiaje? Yanakuwa makali. Sasa wakati mimi naendelea kufundisha hapa, wewe kaa tu tulia hapo, utasikia kuna nguvu inashuka tu. Alafu katikati kusikia maumivu yameisha, nipe taarifa hata kama naendelea kuhubiri. Mmeanza kuelewa sasa neno la Mungu lina aza. Shida yako yote ulionayo leo, wewe jiandae, tutashangaa kama hawa tu. Nimewachaji hela. Sikiliza sasa. Kanisa hili linaamini Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi? Tatu. Hatuamini waungu watatu. Mtu anayekuambia kwamba nyinyi mnaamini miungu watatu sio kweli. Sisi tunaamini Mungu huyu mwenye nafsi ngapi? Kwa nini inakuchanganya wewe usimuelewe huyu Mungu? Ni kwa sababu wewe ni mwanadamu mwenye nafsi, lakini Mungu ana nafsi ngapi? Zinafanyaje kazi? Akili yako haiwezi kuelewa. Nakupa mfano. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Jamani, si tunasoma neno la Mungu? Sina wagonjwa wanapona hapo hapo. Hata yule mwenye mguu ambao una tabu atashangaa mambo yanaisha sasa hivi hapa. Mwanzo 1:26, soma mzee wangu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ni wingi au ni umoja? Kwa hiyo kumbe huyu Mungu mmoja ana nafsi ngapi? Nafsi ya kwanza ni Baba, nafsi ya pili ni nani? Nafsi ya tatu ni... Haya ni majina ya kutufanya tuelewe sisi. Usije ukatarajia kwamba eti kwa hiyo ni mwana ni mdogo, roho sijui ni kama upepo. Hiyo ni lugha ya kutufanya tuelewe sisi. Tuko sawa? Tukifika mbinguni tutaelewa katika uhalisia wake. Haleluya. Narudia tena, tunaamini miungu wangapi? Ongeni kwa sauti. Tunaamini miungu wangapi? Mwenye nafsi ngapi? Aha. Mungu mmoja mwenye nafsi. Wagiriki walivyoona uwezo wa Mungu ulivyo mkubwa, Wao wakafikiri kila kazi ina Mungu wake. Kwa hiyo wana Mungu wa moto anapigana vita. Pakitokea vita wanamuomba huyo Mungu. Wana Mungu wa uzazi. Ndiko sawa? Wanasema ukiwa na shida ya watoto unamuomba huyo Mungu. Wameshindwa kuelewa ni Mungu huyu huyu mmoja anayefanya kazi ngapi? Zote. Hawaelewi hili. Wao wana Mungu wa mazao. Yaani pakitokea kuna shida ya mvua wanamuomba Mungu wa mazao. Na Waitalia walikuwa na huyo Mungu wa mazao. Ngoja niwadokeze kidogo. Mnajua Mungu wa mazao kwa jina lake wanamuita Tamuzi. Ah? Nimesemaje? Wanaamini alizaliwa tarehe 24 usiku mwezi wa 12 kuamkia tarehe 20, ndio leo sikukuu yake imebadilishwa imeitwa Christmas. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Mungu, ni sherehe ya huyo Mungu. Alafu Mungu wa mazao na mimea anaitwa Ishtari. Yeye kabla ya kuleta baraka hiyo wanafanya maombolezo ya siku 40. Ndio inaitwa Kwaresma. Naongea na watu au binadamu. Alafu ndio maana ukiangalia vizuri sikukuu ya Pasaka, japo tumekosea kuita Pasaka, inaitwa Easter. Hiyo Easter imeficha neno Ishtari ndani yake. Ukiangalia vizuri tarehe zake hazifanani. Tumeelewana eh? Wakati Christmas tarehe zake ni zile zile, ila hii inabadilika badilika. Inaweza ikawa mwezi wa 3 mwishoni, mwezi wa 4 mwanzoni, au ikasongea mbele kidogo hapo. Kwa nini? Wanaangalia mzunguko wa mwezi na yale majira ya mvua, kwa sababu huyo Mungu anatokeza wakati wa hizo mvua hizo. Mshike mkono jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hiyo? Amekujibuje? Kwa hiyo ndio miungu yao. Lakini huyu Mungu mmoja tunajua kwamba ndiye anayefanya kazi ngapi? Na walichanganyikiwa wakasema, inakuwaje Mungu mmoja afanye kazi zote? Si atashindwa? Wanawatania wa Masai wanasema kuna wakati mvua iligoma kunyesha. Mvua ikagoma, ng'ombe wakafa. Wamasai wakasema, she, kama huyo Mungu amekuwa mzee, si tuchague kijana? Wakaulizwa kwa nini? Wanasema unajua huenda Mungu ameseeka, kwa hiyo amechanganya akafikiri mvua ameleta pande hii, kumbe bado mvua hajaleta, kirangasi na kula jua. Jamani, huyu Mungu mmoja anafanya kazi ngapi? Hapa tulipo sasa hivi, huyu Mungu mmoja huyu tunamwabudu hapa, anatutazama kana kwamba ni sisi peke yetu dunia nzima. Lakini kwa uwezo wake huo huo kuna watu wako Dodoma mjini hapo wanasali, anawaangalia kana kwamba ndio peke yao dunia nzima. Kuna wengine wako Marekani, anawaangalia kana kwamba ndio peke yao dunia nzima. Ana uwezo mkubwa kiasi kwamba akili yako ikimfikiria unaweza ukachanganyikiwa. Ukitaka umjue vizuri unaweza ukaokota makopo tukakupeleka Mirembe, badala ya akili kwenda hivi ikawa inaenda hivi. Ngojeni niwaambieni ili mjue tu kwamba huyu Mungu si wa kawaida. Hebu fikiria wewe hapo, unakula ugali, tuko sawa? Unaingia humo ndani kwenye hilo tumbo lako, halichanganyi mafaili. Wakati ulikula ugali, ukala mlenda, ukala na kuku, si ndio hivyo eh? Vyote vinaingia kwenye tumbo hili, alafu linachambua. Ugali uende kwake, mlenda uende kwake, na kuku iende kwake, alafu na uchafu utolewe. Sijui unanielewa? Kutengeneza macho kiende kutengeneza nini? Cha kucha kiende na cha nywele kwenye nywele. Sijawahi kuona vikichanganya ujikute umeota nywele kwenye kucha. Mmeona uwezo wa Mungu ulivyo mkubwa eh? Alafu ngoja niwaambieni kitu, sikilizeni. Mna habari hii dunia tulipo hapa haijatulia, inazunguka. Si unajua hiyo? Sasa ngoja niwaambieni kitu msije mkaogopa sana. Wanasayansi wameangalia spidi ya jua ya dunia, samahani. Spidi ya nini? Ya dunia. Wakaja kugundua dunia inakimbia spidi ifuatayo: kilomita 30 kwa sekunde.
Kilomita ngapi? Yaani ukisema moja, kilomita 30. Umeona spidi yake hiyo, eh? Lakini tuko humu ndani wala hatujui na hatugongani vichwa. Huwa nawaambia watu hivi, Mungu akihitaji kuangamiza hii dunia hana haja ya kuleta moto. Moto wa nini? Kama gari inayokimbia spidi 30 kwa saa au spidi 100 kwa saa ikipiga breki ghafla mnagongana vichwa, si ndio hivyo eh? Sasa sembusa hii ambayo ni kilomita 30 kwa sekunde, sio saa we, sekunde moja ta. Mungu anachofanya tu anaipigisha breki. Akiipigisha breki, sisi na watoto wetu na ng'ombe na mbuzi na mahindi yetu na mashine zetu tutakuwa uji kwa sekunde hii. Yaani huombi hata maji ya kunywa. Umeona Mungu alivyo mkuu sasa? Huyo ndiye Mungu wetu. Kupitia nafsi ya Baba tunaona uumbaji. Kupitia nafsi ya Mwana tunaona alikuja akafa kwa ajili. Kupitia nafsi ya Roho Mtakatifu anatupatia ushindi wa dhambi na karama za Roho. Umenisikia vizuri? Anatupatia ushindi wa na karama ya nini? Ya Roho. Kwa mfano, hawa watu ambao sasa hivi hapa wamekuja hapa, nawapa tu mfano haraka. Yule mama ambaye amekuja nikamwekea mkono hapa akapona. Nilipiga kelele? Nilichoma ubani hapa? Nilipiga shakara baba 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 kaka kaka. Nilichofanya ni kumwekea nini? Mikono. Hawa mama ambao mauvimbe amepotea hapa, niliwashika hata mkono. Unajua kwa nini nimefanya vitu viwili tofauti? Cha kwanza nimemwekea huyu mkono, mkaona amepona dakika hii hapa hapa. Sasa kuna mwingine kule anatazama hata kwenye mtandao na tuangalie, sema yule mchungaji huenda kwenye mikono yake kuna kitu amefanya nini? Amepaka. Ndio maana nikasema awamu ya pili wakae huko ambao hata sijawagusa, nimewauliza maswali tu. Mna uvimbe, ukagueni, umekimbia. Ili mjue anayefanya hii kazi sio huyu mchungaji. Tuko sawa? Anayefanya kazi ni nani? Ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu, karama zake za Roho. Ndiye ambaye ameshuka ule uvimbe ukakimbia. Maana Yesu alisema mkiamini, mkiwa na imani kama punje ya haradali, haradali kama sukuma wiki kadogo sana. Anasema mtauambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo mimi sikusema kwenye mdomo, ila niliongea moyoni. Hata nyinyi hamkusikia. Nikasema tu moyoni mwangu, huo uvimbe ng'oka. Ndio nikamwambia wale kagua. Wamekagua. Anayefanya kazi hizi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana siamini mtu anayekuambia ili upone lazima upande mbegu ya hela kwanza. Mwambie pastor, una shida ya hela, tuambie tu tukusaidie. Tusitishiane hapa. Haleluya. Tusitishiane jamani. Na msioni nikisema hivi, hao wanaofanya hivyo wakinisikia nahubiri hivi wanachukia, maana wanakosa. Kuna mwingine alinifuata kabisa. Akanambia, we Mungu amekupa karama kubwa sana, njoo bwana hapa tufanye biashara. Nikamwambia, we potea mbali na biashara zako. Mungu akitaka niwe na hela nitakuwa nazo, sio kwa ajili ya hii. Haleluya. Haleluya. We mama, kwa mfano ungeambiwa utoe eka 3 ili upate dawa kuponya uvimbe, si ungetoa? Mimi hapa sasa hivi ningekwambia nipe eka 2 tu ili uvimbe upone, si ungenipa? Sasa nimekuomba hela? Anayefanya hizi kazi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikiliza sasa. Sisi tunaamini kwamba Mungu aliumba vitu vyote, havijatokea kwa kuibuka, viliumbwa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Sasa hebu angalia wanasayansi walivyo na akili mbovu. Eti hii simu ya mkononi iliundwa. Ni kweli si kweli? Lakini eti huyo mwanasayansi aliibuka.
Hujanielewa. Eti simu anakubali ilifanya nini? Ila yeye eti aliibuka. Wewe uibuke mtu mwenye macho mazuri kama wewe? Kwa nini pua yako haijawekwa hapa kwenye utosi? Mungu anajua kabisa pua ingekaa kwenye utosi alafu mvua inyeshe. Simenielewa sasa eh? Hiyo shughuli yake. Eti umeibuka alafu mvua ya mawe. Safi sana. Umetoa mfano mzuri, mvua ya mawe. Wewe mwenyewe ukioga tu masikio yakiingia maji, sio unapata tabu sana. Piga picha masikio yangewekwa hapa kwenye utosi. Alafu natakiwa ubebe vitu kichwani. Umeziba sikio alafu mdudu kaingia. Utatupa huo mzigo wote. Na sisi tunaamini kwamba Mungu katika uwezo wake huo aliumba kwa muda wa siku ngapi? 6 tu. Ujue Mungu ana nguvu. Wewe unacheza na Mungu wewe. Siku 6 tu amemaliza kila kitu. Hapa tulipo tunavuta hewa ya oksijeni. Kweli si kweli? Kwa nini pua yako isichanganye mafaili ikavuta hewa nyingine sasa hivi hapo? Au ukiwa umelala usiku, umelala mapafu yako yanasimama, si yanafanya kazi? Kwa nini usijikute umejisahau kuvuta hewa mpaka uamke faster? Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Tunaamini vitu vyote vimeumbwa, tunaamini mwanadamu naye pia amefanya nini? Huo ni msingi wa 7 wa kanisa hili, tunaamini hivyo. Tunaamini kuna pambano kuu. Pambano kuu ni nini? Tunaamini kwamba kuna kiumbe anaitwa Lucifer, alimwasi Mungu, wakapigana naye. Ila Lucifer naye ni mjinga. Unatamani kumuua Mungu, utaweza kweli?